Illuminati.
Macho, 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 macho.
Ah.
Ni sawa, nimeshukuru, nimeshukuru.
Ah, ah. Nenda haraka usizubae, mwambie Johnson akupeleka. Kwa nini Johnson hakwenda kuchukua pesa? Yeye ni mjanja, yeye anaelewa. Lakini wewe una kiherehere, ukisikia kitu unaenda.
Sikujua jamani, sikujua.
Sasa angalia kimekuramba kwani. Na si wewe peke yako, si wewe peke yako.
Sijinda sa.
Wengi sana, wengi sana vijana mlichukua hizo pesa, wengi sana. Sasa nyote, karibu nyote, macho iko red red, macho iko red. Ngoja mimi, ngoja nitakutumia picha, utaona vile ambavyo walikuwa wanafanya huko kwenye ile kampuni yao ya Freemason.
Aleko, mambo vipi?
Yeah. Macho tu, macho ndo nang'ang'ana nayo pole pole. Lakini najua itakuwa sawa tu.
Si nioneshe venye iko nyeusi hapo, watu waone kabisa ama watashtuka.
Majuzi niliweka kwa channel yangu, watu wanashtuka, sasa sitaki kushtua watu. Acha tu nipambane na hali yangu.
Juu niliona uliweka kwa channel yako macho ni meusi. Wakasema Freemason hiyo.
Ya, nishapigia mama yangu, nishamuelezea kila kitu.
Illuminati.
Macho, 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 macho.
Hey guys, make sure you subscribe kwa Johncena Silver, na kawaida yetu ni kama kawaida. Nimekuja kuona Aleko, nilifika kwa Aleko nikamkosa, ndio nikaelekezwa kwa rafiki yake. Kuna yule rafiki mwenye ulimuona alimpeleka hospitali. Kongstata. Tuko kwa Kongstata. Huyu kijana anaitwa Kongstata.
Isaya yuko
Ameenda wapi?
ameenda aso, ndo kwasa kidogo.
Ndaso kidogo.
Isaya yuko
Na ukienda choo, lakini si unaona kidogo.
Kuna masaa naona inafika mahali macho inazima.
Kama sasa hii unaona kitu.
Sasa sioni.
Kwanza tukianza kabisa, kuna shopping nimekuja nayo hapa.
Shopping. Thanks, thanks, thanks.
Kuna shopping nimekuletea. Iko.
Mungu akubariki, Mungu akubariki. Sijui ni sukari, Mungu akubariki Johnson.
Nimekuletea nguo. Nguo na vitu za kukula tu.
Mungu akubariki, Mungu akubariki sana.
Asante, asante. Sasa lakini tamaa mbaya. Tamaa ni mbaya bro.
Sasa unajua yeye hawezi nisaidia saa hii. Unaona? Kunisaidia ni heri uniambie tuende mahali fulani. Sasa mimi mwenyewe nishajikubali. Yeah. Tamaa ya vitu kidogo kidogo ndio imenifikisha hapa.
Watu wangu, mimi naitwa Johncena Silver na kawaida yetu ni kama kawaida. Kwa hivyo make sure umeweza kusubscribe kwa hii YouTube yetu tuweze kusonga mbele kabisa. Na mnaona kijana yetu Aleko ako na shida, tatizo imemkumba. Nilikuwa nimemuulizia kama tunaweza enda kwa Pastor Ezekiel venye alikuwa umesema, watu walikuwa wamesema tuende kwa Pastor Ezekiel. Sasa anasema ana kitu kwa mfuko lakini sijui atafanya aje. Sijui atafanyaje. Hello? Yes. Sawa sawa. Simama kwa boda boda, simama kwa boda boda hapo. Sija boda boda hapo unaona kitu ya M-Pesa iko hapo kando. Haya haya.
Nataka tu kuona mama yangu tu. Nipeleke tu kwa mama yangu nimuone, muone mara ya mwisho labda.
Na nataka ushike simu hivi. Ongea na watu. Ongea na watu, acha niangalie. Kuna alikuwa anakuja kukuona pia. Nimemwambia akuje hapo nje, nimempea direction.
Oh, asante.
Acha nimwangalie. Ambia ongea na watu wako. Wewe venye unaona.
Feel like kuambia.
Sasa wanasemanga tamaa mbaya. Hapa ndio tamaa ya vitu kidogo kidogo imenifikisha. Watu walinikataza niambie usichukue hiyo pesa, wakanikataza kabisa. Alafu kuna watu walikuwa wanasemanga mimi niko na kiherehere, mimi mwenyewe nilikuwa najiona mimi ni najiona niko sawa, unaona. Kongstata, sijui simu ni ya nani. Kongstata kwani alisahau simu? Oh. We. Yeah, wanasemanga tamaa ni mbaya. Mimi sasa tamaa imenifikisha hapa, lakini si tamaa ya kuua mtu ama tamaa ya kufanya kitu mbaya. Mimi nilisikia tu pesa ya bure, nikaamua kuendea pesa ya bure. Ya, ilikuwa 7770, 7,770 ndio pesa tuliendea. So after kuendea hizo pesa, sasa tatizo ni kwamba mimi sijui kama ni hizo pesa zinanifanya hivi ama labda kuna makosa ingine nilifanya. Hiyo ndio shida. Maana juzi nimeenda hospitali, wakapima hawakuona kitu yoyote, wakulipima wakaangalia, hawakuona kitu. After hapo tena nikapigwa referral, nikapelekwa kwa hospitali ingine, bado sikuona kitu. Sasa bado tunapambania hali yangu, sijui cha kufanya, nipo tu, unaona, sina mbele sina nyuma. Oh, mmerudi?
Nimerudi lakini huyo simuoni anadanganya ama amepotea.
Watu siku hizi ni wakora. Mtu anakuambia amefika hapa na hajafika. Mtu anakuambia nimefika hapa na hajafika.
Umewaambia nini watu?
Nilikuwa tu hata sikuwa nasema kitu. Nilikuwa tunawaambia nimekubali. Unajua kuna unajua tena wananiambianga saa zingine niko na kiherehere, niache kiherehere. Sasa ndio kiherehere yangu imenifikisha hapa. Sijui kama ni sawa tu.
Sasa wewe umeamuaje?
Mimi nisha give up na maisha. Hakuna haja nikudanganye.
Unataka kwenda huko ready ku Mombasa?
Kwa Ezekiel, hata kama ni saa hii mimi niko ready.
Una pesa ngapi?
Ni kwamba kina 1200.
Una 1200 peke yake.
Kuko sijui hata kama nilitumia juu nilipea Kongstata pin. Sasa sijui kama ndiye alinunua chakula jana. Sasa ni hiyo ndio nilikuwa nayo lakini sijui kama bado iko. Hiyo ndio tumetumia siku mbili hapa.
Hello.
Sasa mimi sijui nitafanya aje.
Hello.
Mimi bado napambania hali yangu tu, napigania.
Na kitu gani nataka kuambia watu sasa? Watu wangu wenye mnajua ni kwa hiari yenu, kama unaweza saidia Aleko kitu kidogo.
Eish, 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 eish.
Unaweza msaidia tu apate nauli ya kufika Mombasa. Nauli tu ya kufika Mombasa kwa Ezekiel. Namba ni mnaweza tuma kwa namba yake ama kwa namba yangu nimpeleke, vile mtaona. Namba ya Aleko ni 001 12.
Ungependa tu namba yako juu saa hata sitaona mtu akituma.
Kama unataka kusupport Aleko tuma kwa namba ya 0704 315 459. Tupate nauli, tuweke mafuta tufike Mombasani. Tuweze kufika Mombasa aweze kusaidika.
Mafuta tu, tuweke mafuta peke yake tuweze kufika Mombasa kwenda na kurudi. Halo. Nimefika bro, umedanganya, nimekuja tu, nilikuwa nafanya video huku kidogo, nilikuwa na mgonjwa. Uliniona? Si, mimi sijakuona sasa. Simama hapo kwa boda, nimalizie kidogo nikuje hapo. Haya. Kwa hivyo watu nimewapea namba 0704 315 459. Kusupport si kuiba. Kijana afike Mombasa kwa Ezekiel apone.
Unajua kuna niambia ikifika hapa nitaanza kujikuna kuna na itatoka damu.
Kuna mmoja alikwambia hivyo. Eti utajikuna kuna?
Nasema nitaanza kujikuna kuna siku mbili kisha nitaanza kujikuna kuna mpaka ianze kutoka damu, ianze kutoka ngozi.
Kwa hivyo mtu alikwambia hivyo.
Kuna mwenye alienda akaona akasema nisiposhughulikia mapema.
Na utasikia uchungu kabisa.
Usichelewe, ukichelewa hutaona na hutafanya kazi yoyote.
Wacha nimeshachukua tahadhari, wacha nishughulikie hata kama ni kesho Mombasa mimi nitajaribu nikuje huko.
Ngoja nikwambie, hizo dawa hazifanyi kazi. Kwani uliambiwa na nani Freemason ya kwa dawa? Uliambiwa nani Freemason inaenda kwa mganga? Ha?
We, sasa sikujua itafika hapa jamani. Sikujua itafika hapa.
Kwa nini nyinyi? So kwani huku ndio huku angalia kwenye simu yako? Sio na simu kubwa.
Yeah, smartphone niko nayo.
Hiyo simu kubwa ina kila kitu, inaangalia kila kitu. Mwanzo hiyo jicho ikifanya hivi, wale Freemason kule wanachukua ile jicho lako. Nyinyi mkiona tu pesa za ni nani mtu ambaye anapatia mtu pesa za bure?
Lakini tutasaidia wengine pia, kama tutakufa sawa, kama tutapona.
Hutakufa, lakini fanya haraka. Walitangaza 2023 nyote ambao mlichukua hizo pesa mtakufa, lakini haraka ukienda kwa Pastor Zeke ataenda kuombea na yote itatoka.
Inawasha, kuna masaa inafika inawasha, inawasha.
Lakini wewe mbona uliendea pesa za nini? World coin za free?
Zilikuwa sikuwa na kitu hiyo siku.
Ulikuwa njaa.
Kwa njaa, sikuwa nimekauka, sina kitu. Nikaamua tu. Ndio rafiki yangu akanipea lift.
Ya gari?
Hapana, ako na motorbike.
Mkaenda na yeye.
Sasa kwenda na yeye akaniambia sijui ako na anaenda Huduma Center. Mimi nikaenda kuchukua pesa yake aenda Huduma Center. Sasa mimi ndio nikachukua, yeye hakuchukua.
Aya kuchukua wewe ukachukua. Mwenye amekupeleka yeye alikuwa anaenda Huduma Center. Na wewe ukaenda kwa hizo World Coin.
KCC hapo.
KCC. KCC ama ni KCC?
KCC.
Oh. Lakini umeona madhara yake.
Sasa unajua shida, sijui kama ni hiyo, juu sijasikia mwingine, ni mimi peke yangu. Sijui kama ni urogi, sijui.
Mbona hujatafuta daktari wako wewe?
Mara mwisho nikumpigia alisema ako ushago. Sasa fare ushago na ana Mombasa.
Si anaweza kusaidia akiwa mbali, venye anasaidianga watu wakiwa mbali.
Sijapata time juu hata sioni saa zingine. Sasa nataka kumpigia sioni.
Si uniambie venye nimemsave nimpigie uongee na yeye.
Kwangu sasa alimpigia asubuhi. Bibi yake ndiye alishika.
Watu wangu juu anahisi vibaya na hatuwezi endelea. Hatuwezi piga story mingi sana. Acha tuone venye atasaidika. Kama tuweke mafuta tu, tupe mafuta tufike Mombasa. Mombasa mafuta inafika na kurudi. Mombasa si hapa. Mombasa lazima mafuta tuweke mafuta. Go to and from.
Acha tu nione mamangu mara ya mwisho.
Mara mwisho namaanisha nini?
Nimefika. Kama siku mbili nitaanza kutoka damu kwa macho.
Uliambiwa hivyo?
Sina future.
Watu wangu.
Acha tuone vile atasaidika. Usijali Aleko, utapona. Mungu yupo, sawa?
Amen.
Mungu ndio kila kitu, Mungu mkuu. Sawa?
Amen.
Ah, safi. Watu wangu, I love you so much. Make sure umeweza kusubscribe. Na kawaida yetu mnajua ni kama kawa kama dawa. Sasa chenye nimeamua acha niende na Aleko nimbebe nimpeleke home kwangu. Akaekae kwangu kidogo tuone venye kutakuwa. Kama wakikubali tuende kwangu fresh. Yeah. Ungeka uwachiwachi Ezekiel hapa. Ha?
Weka tu nitasikia mahubiri.
Tafute Ezekiel kidogo.
Sijui kama unaweza nipikia strong tea hapo. Strong tea. Sijui kama kuna sukari.
Unataka strong tea?
Niwekee tu.
Ah, acha nikuweke. Kuna sukari? Ah, nimekuja na sukari hapa.
Oh, asante.
Ah.
Hakuna kitu.
Nimekuja na sukari. Natafuta simu. Ndio hii. Sasa utaona aje na
Hello.
Hello. Tajiri.
Wewe
Niko bro, kuna sehemu niko na mgonjwa. Kidogo tu. Niko na mgonjwa sehemu hapa.
Saa itakuwa aje bana?
Kidogo bwana, niongee na mgonjwa. Haya. Hii haifanyi. No signal.
Iko na shida. Unajua huku ni ghetto. Inasumbua.
Sawa. Acha nione ni tuone kutakuwaje. Alafu kama unataka tuweke mafuta 0704 315 459.
Sawa, acha nitafute Johncena, tushikane, tuende anipeleke maana sijaifika huko.
Hujawahi na ujue kama una ilizi zako hizo za ule mtibabu zote zinaenda kutolewa zote utakuwa sasa. Ukifika huko utakuwa Mkristo piwa, hutaenda tena kwa mashetani, hutaenda tena kwa mganga, ufikirie hivyo.
Ya, mimi niko tayari mimi kupeana maisha yangu kwa Mungu.
Nenda hapo uokoke, uamini Mungu na kila kitu itakuwa sawa. Usijichokeshe bure kwenda kwa mganga hadi kwa daktari. Unaenda kufanya nini kwa daktari? Daktari amekwambia nini?
Amenirifaa kwa hospitali ingine ya macho.
Na hakuna, usiende hospitali ya macho wala hospitali ya nini. We direct tayari Mombasa tu.
Sawa, wacha nipange safari.
Mbona nao wanajifanya wanaume, mbona hawakuenda Mombasa?
Oh, ni kama waliogopa huko, ni kama wanajua.
Mombasa kuna mashetani mengi kwa sababu Ezekiel yuko Mombasa, si kama Nairobi. Nairobi man black nini nini, mashetani wakubwa wa kuchukua watu Nairobi. Lakini Mombasa kule kuna wachawi, wajua Mombasa ilikuwa kuna wachawi wengi, lakini alipofika Ezekiel sasa kuna fadhali. Unajua mimi ni Mkosti.
Naona ni mkosti.
Mimi ni Mkosti lakini sasa niko Saudi Arabia. Sasa mkiona pesa tu tayari mwachukua. Mwanzo huyu angefika Mombasa angeuawa. Maana Mombasa hakuna mchezo.
Lakini walikuwa nagadiwa na maskari. Sasa but ni sawa tu, wacha nimeshachukua tahadhari, wacha nishughulikie. Kama nitapona sawa.
Sasa nenda, fanya haraka uwe. Nini why ya ma why?
Ni sawa. Nimeshukuru.
Nenda haraka usizubae. Mwambie Johnson akupeleka. Kwa nini Johnson hakwenda kuchukua pesa? Yeye ni mjanja. Yeye anaelewa. Lakini wewe una kiherehere. Ukisikia kitu unaenda.
Sikujua jamani, sikujua.
Sasa angalia.
Kimekuramba kwani? Na si wewe peke yako, si wewe peke yako.
Sijui ndafa.
Wengi sana, wengi sana vijana mlichukua hizo pesa, wengi sana. Sasa nyote, karibu nyote, macho iko red red, macho iko red. Ngoja mimi, ngoja nitakutumia picha, utaiona, utaona vile ambavyo walikuwa wanafanya huko kwenye ile kampuni ya Freemason.
Nitu.
Utaona. Manake wamekaa pamoja hapo, wanangoja hiyo macho.
Gai gai. Sasa macho yangu imeshaenda jamani.
Yashaenda, sio peke yako, yashaenda. Mimi nilipoona tu nikawaambia tayari watu wa nyumbani, msikubali hiyo World Cup. Hiyo ni Freemason kubwa. Wanatafuta watu kwa sababu chama chao kimezoroteka, sasa wanatafuta watu.
Na mi ni rafiki tu alinishawishi akaniambia, Aleko, kuna pesa za bure hapa hivi hivi nitakupea fare, mimi nikaamua kuende.
Wajua wewe, ngoja nikwambie kitu Aleko, na usikize kwa makini.
Nasikiza.
Kulikuja yule kijana wa Freemason, ukafatana naye. Sisi wewe ukiingia mtandaoni, sisi tunakwambia achana naye, lakini ulikuwa akili yako ilikuwa imefungwa, ulikuwa husikii kabisa. Sasa kunkuja rafiki mwingine, ukaambia ndo kachukue pesa. Pesa za nini hizo ambazo pesa za haraka? Sasa angalia.
Lakini wacha nishughulikie, lakini mniweke kwa maombi pia jamani, msiniwache hivyo tiangamie hivyo.
Na kwa maombi, na wewe pia uwe na imani, usiwe na imani mbili, maanake uwe na imani mbili, ya kwa mganga na ya kwa Mungu. Sasa achana ya kwa mganga, fuata mambo ya Mungu
Leo nasoma, leo ndanua Biblia.
na uachane hayo mambo ya herizi sijui nini nini nini. Wewe ukiingizwa box, hata wewe kia Mungu, wewe ukiambiwa uibiwe utaibiwa upelekwe sijui wapi, maanake haraka unaingia box.
Ili ni part of God.
Sasa ulijiingiza kwenye Freemason, kikundi kikubwa. Wacha hicho kidogo ulikuwa hapo waoteshwa oteshwa. Mwanzo utaoteshwa mpaka uoteshwe ambao ulete mama yako. Si waona mimi ninaona wengine ambao walete mama yao, wengine ambao walete damu.
Sijui nitafanya aje.
Sasa ona na angalie, si nyinyi si wenyewe simwangalie kwa nini huyu alitoka sijui wapi huko Amerika akaja huko akasema watu wasikaniwe kwa macho. Nyinyi wenyewe hamwangalie, kwani hakuna hospitali za skana za macho? Si Mombasa hospitali iko, Aga Khan iko, Nairobi hospital iko. Nyinyi mbio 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 mkajiingiza. Sasa ona, mimi nakuona hospitali, umekuocha hospitali, umefunikwa max.
Kuna masaa macho inaona, kuna masaa macho haioni.
Sasa itakuwa na giza kabisa, itakuwa na giza kabisa kama hojaenda haraka kwa Pastor Ezekiel, itakuwa na giza, itakuwa inatoka damu, utajikuna kuna, sikiza, utajikuna kuna itoke damu, alafu utasikia uchungu.
Okay, muniombee isizime haki jamani, muniombee isizime. Jamani sasa yaani pesa kidogo imenifikisha hapa jamani, shilingi 7,000
Hizo 7,000 wewe mwenyewe ulizitumia na nini?
nilitumia mamangu mbili.
Sasa mamako hataitishwa, lakini wewe utaitishwa. Utaambiwa nilipe zile pesa zangu.
Na nikirudisha watanirudishia macho.
Hakukurudishi macho, tayari wewe ushaingia. Lakini ukienda kwa Pastor Ezekiel watashindwa, manake wajua wewe mambo ya Pastor Ezekiel.
Acha nipigie sasa Johnson, hata kama ni tiketi tukate tu saa jamani.
Wewe nenda usilale siku 3 Nairobi. Utaumia bure. Usilale siku 3 Nairobi. Si kesho ni Friday. Sasa wewe nenda, mwanzo ukifika hapo kwa Pastor Ezekiel jifunike, ujifunike kabisa uwe huonekane. Ukifika pale mbele atakwambia ana nini huyu? Alafu utaeleza, alafu atakuombea hapo hapo, alafu macho itakuwa sawa.
Nitashukuru sana sana, nitashukuru. Yaani kwa mafans wote wewe peke yako ndio umenishika mkono.
Mimi nilikuwa nakutafuta tangu juzi, lakini huni call, nakwambia ni call, ni call, ni call, huni call. Mimi napenda kila mtu. Sinaona hivi hivi, mimi na roho nzuri. Mimi nakupa mawaida mazuri. Sasa ukijipuza utajipanga wewe mwenyewe.
Siwezi puuza.
Maana nitakuwa najichoma mwenyewe.
Sasa wewe nenda kwa Pastor Ezekiel sasa.
Ah, nimeshukuru sana, acha nishughulikie kwa haraka.
Ah. Johncena atakupeleka, Johncena atakupeleka.
Eh, yeye anajua huko.
Sasa ana gari.
Eh, ana gari na anajua huko.
Ah, yeye anajua huko, yeye ni Mkristo mkubwa.
Mm.
Sasa ukifika hizo mairizi zako zote kwisha maneno. Regea kwa Mungu.
Nitatupa.
Hata huyo Freemason mwingine hata kiusongolea hawezi kukusongolea tena ukienda kwa Pastor Ezekiel.
Ashindwe, ashindwe kabisa mali yako.
Maanake utaota 66, hizo 66 basi ni Freemason.
Mm.
Hizo 66 ni Freemason.
Lakini msiniache, mniombee mwalimuko.
Sisi tutakuombea, maanake sisi tuko kwenye kaburi ya mtume mkubwa, sisi tuko Maka bwana. Mimi mwenyewe mwanzo namwombea anaitwa nani yule ambaye alipoteza bibi na mtoto na dada yake?
Namjua yeye.
Brighton.
Mm.
Sisi sote tuko kwa maombi huko, tunamwashia Qur'an angalau kama atapatikana. Lakini sasa ubaya hawako Kenya, walivukishwa Tanzania.
Oh, haya, akipole.
Walivukishwa Tanzania sasa. Lakini Mungu yuko.